Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulituqa wa shurafa, amma ba'd. Mtazamaji wa channel ya Tawalan Online TV, kwanza kabla ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kumtakia rehma kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nakushauri na wewe pia ufanye hivyo, jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo mtu anatakiwa awe nayo ni jambo la kumshukuru Allah kwa hali yoyote aliyokuwepo nayo. Inawezekana hapo ulipo huna hata shilingi 100, hapo ulipo una mitihani mbalimbali, unaumwa, unatazama klipu hii lakini huna raha. Hapo ulipo umeachwa na mpenzi wako, hapo ulipo una mitihani ambayo kwa kweli hata ukimweleza mtu huwezi kupata njia, lakini yote kwa yote mi nasema mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah ndiye mwenye mambo yote ya sisi binadamu. Kitu ambacho leo tumekuletea leo ni katika kile kipindi chetu tunachokiita Al-Lu'lu'u wal Marjan, kipindi ambacho ndani yake utapata simulizi ambazo utapata historia, utapata na visa mbalimbali vya watu wema waliotangulia, lakini pia na watu wa sasa hivi wema waliotangulia, hata pia wale watu waovu, na hata mambo mengi mbalimbali ambayo ulikuwa huyajui au ulikuwa unayajua, utahitaji kupata ziada ya ilmu, au pengine inakuwa unajua zaidi kuliko mimi nilioeleza, basi tunakushauri unaweza ukaweka komenti zako pia ukatusomesha, wala hakuna ubaya wowote. Katika sehemu yetu hii ya Al-Lu'lu'u wal Marjan leo tuna hikaya moja ya kijana mmoja ambaye tunasema ni Bedui. Bedui huyu ambaye alipatikana katika mji wa Baghdadi zama hizo za zamani. Wenyewe wanasema ilikuwa ni Baghdadi, wengine wanasema ilikuwa ni sehemu katika nchi za Kiarabu. Haya, wallahu a'lam. Tunasema kwamba hii ndiyo simulizi au historia. Kwa hiyo historia kila mmoja anasema kwa namna yake, lakini historia hii wapo wengi wamejaribu kuifanyia kama vile act, maanake wameifanyia pia baadhi ya kijifilamu kinasambaa mitandaoni pia. Inaweza ukawa labda uliwahi kukiona hicho kijifilamu, lakini kinafanana na kisa hiki. Zama hizo kulikuwa na mfalme mmoja ambaye yeye alikuwa anapenda sana kusoma Qur'an, lakini mtu ambaye atabahatika akipewa mtihani wa Kiqur'an akaweza kuutatua, basi hata kama alihukumiwa kifungo, yule mfalme alikuwa na tabia ya kumuacha. Lakini pia ikiwa una shida kwake, anakupa mtihani wa Kiqur'ani, ukiweza kuufaulu mtihani ule, anaweza kukutatulia shida yako. Mfalme huyu kwa kweli alikuwa ni mfalme mwema, alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa mitihani yake ni migumu sana, kiasi kwamba leo katika zama zetu hizi umwambie mtu bwana, nitakupa 50,000 hii hapa, lakini hebu nisomee Wanaziati kuanzia nyuma mpaka mwanzo, yani aanze mwisho kabisa huko Wanaziati aje mpaka mwanzo. Kwa kweli 50,000 anaweza akaiacha hapo hapo, kwa sababu inakuwa ni mtihani mgumu sana. Bora umwambie achimbe shimo la choo, anaweza akafanya kwa urahisi kuliko kumwambia Qur'ani yoyote, kwa sababu watu wengi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Wakati Qur'ani ni kitabu ambacho kwa kweli kinamuenua mtu, lakini pia kinamshusha mtu, yani kinamuenua mtu akiwa anakitumia vile ambavyo inatakiwa aweze kukitumia. Simulizi yetu inaanzia hapa. Mfalme yule bwana alitembelewa na huyu bedui baada ya kufika nyumbani kwa yule mfalme, ingawa alipata shida shida sana mpaka kuweza kumpata yule mfalme pale nyumbani kwake, lakini alipofika akakuta yule mfalme mezani kwake pale. Kama tunavyojua wafalme ni watu wenye vitu vingi, kwa kuwa wanatembelewa na watu wengi, na fedha ni miongoni mwa vitu vyao ambavyo lazima wawe navyo, kwa sababu mfalme ikiwa huna fedha umepoteza sifa. Sababu mfalme lazima uhakikishe fedha unazo. Alipofika yule bedui akaona kapu la matunda. Kapu la matunda. Wale waliojaribu kuweka zile klipu, waliweka kama vile yani nasema kama vile kijiklipu, walijaribu kuweka tunda la tufaha kwa maana apple. Basi Kwa kweli yule bedui alipofika kwa mfalme pale akamsalimia. Alipomsalimia, salamu alaikum ya sayyid al-malik, maanake amani iwe juu yako wewe mfalme. Na yule akasema wa alaikum salam. Wakaulizana hali na mambo mengine yakaendelea. Kisha yule bedui akawa sasa anataka yale matunda, maanake aweze kupata tunda moja katika yale matunda ili aweze kula. Lakini mtihani wa mfalme unajulikana kwamba ili uweze kupata matunda lazima uitumie Qur'ani al-Karim uweze kupata matunda. Kama unahitaji fedha utumie Qur'ani al-Karim ili uweze kupata fedha. Kwa kweli yule bedui bahati nzuri akaanza maneno alfawakihi Allah jamil, maanake matunda mazuri, ashtahiha, na yatamani. Mfalme akamwambia unayatamani? Maanake atashtahi, unayatamani? Asema naam, nayatamani sana. Sasa bas kama unatamani haya yapo. Yule bwana akaona yapo vipi? Mimi nataka unipe japo moja, wewe unaniambia yapo, yapo vipi? Basi yule mfalme akawa anamwangalia bedui ni kitu gani atakachokifanya ili aweze kupata yale matunda. Basi yule bwana akatumia aya miongoni mwa Qur'ani, katika aya za Qur'ani al-Karim akasema inna ummatakum ummatun wahida. Katika Qur'ani al-Karim kuna aya inasema inna ummatakum ummatun wahida. Tashtahi wahida, mfalme akamwambia kwa hiyo unataka moja, ummatun wahida, unataka moja. Akasema naam. Mfalme akachukua moja akampa yule bedui. Baada ya kupokea akasema ahsanta ya sayyid ya almaliku ma ahsana almaliku ma ajmala almaliku. Akawa anamsifia mfalme kwa wema wa kumpa moja. Baada ya kupumzika akatumia aya nyingine akasema idh arsalna ilayhim ithnain, idh arsalna ilayhim ithnain. Maana yake akatumia katika suratu Yasin kipengele cha ithnain. Mfalme akaelewa moja kwa moja, akamuuliza atashtahi ithnain, unataka tena, unatamani mawili? Akasema naam. Mfalme akatia mkono katika kapu yake akampa mawili. Alipompa mawili yale akashukuru, akamsifu yule mfalme, akaona hapana. Akasema fa'azzazna bithalithi, akaona achukue aya kipengele chengine cha aya ili aweze kupata tunda la tatu. Akasema fa'azzazna bithalithi. Mfalme akamwambia ala, kwa hiyo unataka cha tatu? Fa'azzazna, mtazamaji wetu, hizi aya idh arsalna ilayhim ithnain katika suratu Yasin, lakini fa'azzazna bithalithi ni aya hiyo hiyo moja katika suratu Yasin. Kwa hiyo akaipata namba moja na namba mbili na namba tatu, kwa maana ikabidi apewe matatu. Baada ya kupewa matatu akamshukuru sana mfalme, alafu akaona mimi nataka manne tena, naona matunda mazuri haya, nafanyaje ili niweze kupata la nne? Akakumbuka moja katika aya katika Qur'ani al-Karim, katika suratul Baqara inasema khudh arba'atan min at-tayr. Akasema fakhudh arba'atan min at-tayr, fakhudh arba'atan min at-tayr. Mfalme akaona ala, kwa hiyo unataka la nne, unataka sasa la nne? Akasema naam, nataka la nne. Kumbuka alipata moja, akapata mawili, akapata matatu. Sasa hivi anatumia Qur'ani al-Karim kuweza kupata la tatu, la nne. Akatumia Qur'ani al-Karim akasema fakhudh arba'atan min at-tayr. Mfalme akaelewa moja kwa moja kwamba huyu sasa anahitaji manne. Kwa kweli mfalme akachukua manne akampa. Baada ya kumpa akadhani labda itakuwa ameishiwa, hawezi kuomba tena. Alichokifanya sasa, subhana al-Malik al-Quddus, yule bwana akaona hapana, haya matunda ni mengi na huku kwetu ni adimu sana, mimi nataka haya, sasa nifanyeje? Akasema wayakuluna khamsa, wayakuluna khamsa. Akachukua aya katika suratul Kahfi inasema wayakuluna khamsa, wanasema hao ashabul kahfi walikuwa watano. Akasema mfalme akaona huyu kumbe anataka matunda matano, akabidi ampe matano. Alipopewa matano, baada ya kushukuru akasema wasadisuhum qalbuhum, wasadisuhum qalbuhum. Asema na wasita alikuwa yule mbwa wao. Akaona kwa hiyo unataka sita, ikabidi mfalme naye achukue tena matunda sita. Angalia Qur'ani al-Karim jinsi inavyomuenua huyu bedui. Na wewe ambaye una matatizo yako mbalimbali, wallahi nakwambia ukiitumia Qur'ani al-Karim Itakuenua kwa sababu ndani yake kuna ajaib wa gharaib asrari al-Quran. Kuna siri kubwa. Miongoni mwa siri ni hesabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Qur'an al-Karim, kuanzia namba 1 mpaka namba 9 na kuendelea. Allah ametaja idadi ya namba ndani ya Qur'an al-Karim. Kuna namba 100, kuna namba 1000 imetajwa katika Qur'an al-Karim. Kuna namba 40 imetajwa ndani ya Qur'an al-Karim. Kwa hiyo tunaendelea na kisa chetu. Tutakapoeleza baadaye tutaeleza kila namba ina siri gani. Baada ya kupewa yale matunda 6, akawa anatamani apate matunda 7. Akaona nitumie aya gani? Akasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Akaona atafute aya ambayo imetaja namba 7. Ikabidi mfalme aone huyu bwana huyu makweli huyu Qur'ani ameielewa vizuri. Akabidi ampe matunda 7. Baada ya kumpa matunda 7 akasema wathaminuhum qalbuhum. Subhanallah al-ali al-azim. Asa wathaminuhum qalbuhum. Akaona mbona anataja tena 8, namba 8 tena akaitaja kwa kupitia Qur'ani al-Karim. Subhana al-Malik al-Quddus. Mfalme ikabidi ampe tena matunda 8. Sasa mfalme akichungulia kapu yake anaona matunda yanakwisha tu, na yule bwana wala hana wasiwasi. Baada ya kupewa matunda 8 ikabidi sasa aone matunda 9, anataka tena apewe 9. Subhanallah. Akasema walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat. Angalia bedui huyu alivyokuwa ameielewa Qur'an al-Karim. Asema walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, hakika tumempa Nabii Musa 9 ayatin bayinat. Basi ikabidi baada ya kupewa yale matunda 9, mfalme akamwambia basi bwana tena. Akasema kama usingelikuwa umenizuia ningekwambia mpaka ila miati alfin au yazidun. Kwa hiyo mimi nikwambie mtazamaji wa channel ya Tawalani Online TV, unaweza na wewe pia kwa kupitia Qur'ani al-Karim ukaweza kuzitumia aya hizi ambazo ndugu yangu huyu anaitwa Bedui kwa sababu alikuwa anatoka Badia, anatoka huko mashamba shamba katika miji ya Kiarabu, lakini alikuwa ni mtaalamu wa Qur'ani al-Karim kiasi kwamba ametuwekea katika kila aya moja hisabu yake, na kweli alifika mpaka 19, mpaka 10, mpaka 11, mpaka 12, mpaka 20. Yule bwana akaona huyu bwana ni mtu hatari sana. Baadaye akapata cheo kikubwa sana kwa kuonekana kwamba ni mtu wa kipekee aliyeweza kupata kuelewa Qur'ani na kuweza kuitumia. Basi katika kisa hiki tunakufunza wewe mtazamaji kwamba itumie Qur'ani nayo Qur'ani ikutumikie. Itumikie Qur'ani na Qur'ani nayo itakutumikia biaunillahi karim. Kukutumikia Qur'ani maana yake itakuinua sasa, itakufanya na wewe uwe ni mtu mwenye cheo, uwe ni mtu mwenye majambo ambayo ni mtu maarufu, ni mtu mwenye mambo yako biaunillahi alkarim. Hiki kilikuwa ni kisa cha Bedui na Asayid Almaliki na mfalme ambaye alikuwa wa ajabu kidogo katika zama hizo. Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittabaa alhuda. Almuhim ni kusubscribe, kucomment, kushare. Ni muhimu sana ukifanya jambo hilo katika channel yako ya Tawalani Online TV. Lakini pia panapo majaliwa inshallah tutakuendeleza tena mwendelezo wa kisa hiki, kisa chetu cha Bedui na Said Al-Maliki. Tuone je, mwisho ilikuwa idadi ile aliitaja ngapi mpaka alipofika ila miati alfin au yazidun. Je, alifika mpaka ngapi? Wallahu waliyu tawfiqa, wassalamu ala man ittaba'a al-huda.